Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Bishop, karibu sana mtazamaji, anatamani kufahamu yale ambayo yamefanyika Dodoma, maombi ya siku 21, lakini pia kongamano la jimbo. Pia una nini cha kumwambia Dr. Barnabas Mtokambali kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la CPCT? Karibu.
Asante sana, nashukuru sana. Nakukaribisha wewe mtazamaji wa TV hii nzuri ya Jibu News TV. Karibu sana. Na I think naamini kwamba hii ni moja ya TV nzuri sana ambazo ninakualika kila mara wewe unachungulia chungulia kuangalia, maana kuna habari nzuri na sio za upande mmoja, za upande mbalimbali za dunia katika ulimwengu wa ulioko wa kiroho na ulioko wa kimwili, kijiografia, katika nyanja zote. Kwa hiyo nakukaribisha. Ni TV mpya, lakini ni amana na muhimu sana, na naamini itaendelea kukua vizuri, na habari zake mara nyingi zina vielelezo. Kwa hiyo TV inayokomboa muda fupi, kwa muda mfupi unapata taarifa nzuri. Unaweza ukathibitisha katika maswali ambayo mtangazaji ameniuliza, utaona hayahusu dhehebu moja, huduma moja, kanisa moja, wala eneo moja. Hii inakuthibitisha kwamba nature ya Jibu News TV ni nzuri, kwa sababu itakupasha taarifa za uhakika katika nyanja mbalimbali za habari. Asante sana. Labda nianze na maombi ya siku 21. Tunamshukuru Mungu sana na nitoe shukrani kwa Mungu sana pia kwa kutupa, hasa kwa kutupa kiongozi mzuri mwenye maono, mwenye hekima katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnabas Mtokambali. Ukiangalia kupitia maongozi yake na kusema na Mungu na kupitia halmashauri kuu, Mungu alimsaidia kuweka utaratibu wa mwanzoni mwa mwaka. Tunapoanza mwaka tuwe na maombi kitaifa. Mara ya kwanza kila mmoja alikuwa anafanya maombi yake, mwingine anaomba Januari, mwingine Disemba, mwingine Februari na kadhalika kwa ajili ya mwaka mpya. Lakini kwa sasa tunaunganisha nguvu kwa pamoja kama taifa kuomba kwa pamoja. Kuna manufaa gani imetokea? Nitataja manufaa kama 4 hivi au 5 tu. I just mention, yani nazitaja tu kwa sababu ya muda. Tumepata manufaa nyingi sana, lakini nitaje chache katika hizo. Manufaa ya kwanza ni kwenye maisha binafsi. Maombi ya siku 21, mpendwa mtazamaji na mtangazaji, yameongeza nguvu katika maisha ya washirika binafsi. Kila mmoja amedevelop stamina sasa. Na kila tunapoanza mwaka sasa hivi, kila mshiriki wa maombi ameongeza nguvu, ile stamina ya kumuomba Mungu maombi ya siku 21 bila hofu. Kwa ile kuongeza nguvu ya kukaa mbele za Mungu kwa siku 21 ina faida sana. Moja ya faida ambazo tumezipata ni maongeo ya Mungu ndani ya yule mtu katika lile jambo ambalo analiombea. Anamsikiliza Mungu na anapoomba anaona matokeo, kama ambavyo nitataja machache kwenye faida labda eneo ya 5 huko. Utaona kwamba upendo wa mtu kwa Mungu unaongezeka kwa sababu maombi yanakuwa na majibu yaliyo live. Kwa hiyo katika ulimwengu wa maisha binafsi ya kila mwamini aliyeshiriki imeleta faida kubwa sana. Imeongezea stamina na kumpenda Mungu kwa sababu ya majawabu ambayo tunayapata. Lakini pili, imeongeza mshikamano wa kanisa. Mshikamano wa kanisa la mahali pamoja. Makanisa yameshikana, wale waamini wa mahali pamoja pamoja kila mahali umeongezeka sana. Ndani ya hizi 21 kama hapa Amani Christian Center, zaidi ya watu 200 na kitu kila siku. Every day with the sun, they are right here. Hata mimi ndani ya haya maombi nimesafiri, tumekuwa Dodoma, nimekuwa hapa Dar es Salaam nikashiriki pamoja nao kidogo, nikaenda tena Mbeya, kulikuwa na kongamano la maombi la nchi nzima ya Tanzania, nyumba ya maombi Tanzania. Alikuwa kama mnenaji pia pamoja na wanenaji wengine kutoka nje ya nchi. Lakini nimerudi tena, tunaendelea na niko kule, tunaendelea na kasi ya haya maombi. Nimerudi bado maombi yanaendelea. Nimeenda tena kwenye kongamano lingine, nimerudi nimekuta bado mshikamano mkubwa. Na hivi leo saa 9 tu hapa tunaingia kwenye maombi tena hadi saa 11, kwa sababu leo ni Jumamosi, tunafanya mapema kidogo. Nini? Mshikamano wa local church umeongezeka sana kwa sababu Imetuleta pamoja. Lakini habari njema pia, jambo hili maombi ya siku 21 yametuletea mshikamano kitaifa kama kanisa la taifa. Kila mahali sasa hivi unapopita katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, watu wanaomba. Sidhani kama kuna local church yote imetega au inafanya kwa uzembe. Kwa uzoefu wangu ambao nimetembea mkoa hadi mkoa, wakati naenda nimealikwa kufanya makongamano haya ya madhehebu mbalimbali ambako Mungu amenipa kibali. Nimeshangaa kila ninapokutana na waumini wa Assemblies of God, iwe ni wachungaji, maaskofu wenzangu au viongozi wa ngazi mbalimbali, tunaongea lugha moja kitaifa, kwa sababu kiongozi wa taifa Mungu amemtumia kutuunganisha kupitia haya maombi ya siku 21. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba impact yake nyingine ni kuleta umoja wa kanisa la kitaifa. Lakini kama haitoshi, haya maombi yametusaidia sana. Yameleta pia faida ya nne kijamii. Tumeombea nchi, tumeombea rais, tumeombea taifa, tumeombea uchumi wa nchi hii kwa upana wake mkubwa tu. Tumeombea jamii ya Tanzania. Kwa hiyo unakuta kwamba na tunapoona matokeo mazuri ya amani ya nchi, ya mafanikio ya nchi, ya uchumi kukaa vizuri katika nchi hii. Of course uchumi unayumba dunia nzima, lakini bado kuna eneo ambalo tunafanya vizuri na tunaona takwimu zinathibitisha na maisha ya watu yanathibitisha kwamba kuna maeneo Mungu ametufanikisha kuliko hapo zamani. Maana yake nini? Ni faida ya maombi. Tunapoomba Mungu anafanya jambo. Kwa hiyo ipo faida nyingi hapa. Lakini tano, tumepata shuhuda nyingi. Mimi mpaka sasa hivi kuna watu wameponywa magonjwa, matumbo, operations zimeenda vizuri, watu wamejifunguliwa vizuri, watu walikuwa wagonjwa wengine wamepokea uzima. Sisi kesho Jumapili tarehe 5 ibada zote tatu ni ibada za shukurani. Tunafanya maombi ya shukurani kesho, tumeyafanya yawe ya shukurani kwa sababu ni siku ya mwisho. Tunataka ibada zote tatu zijae kumshukuru Mungu. Zijae kumshukuru Mungu. Na kama unaweza kutuangalia, unaweza kutuangalia katika YouTube, ukiandika tu Nuru ya Maisha Amani Christian Center utatupata pale. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna matokeo makubwa mazuri, na Mungu akitusaidia tutaweka hata baadhi ya washirika wachache watoe shuhuda. Hii ina maana gani? Kuna kitu kikubwa Mungu amekifanya katika siku hizi 21. Na hata huu uteuzi ambao wa Pentekoste wote Tanzania maaskofu kwa kauli nzuri na moja kwa kishindo kikubwa wamemchagua askofu wetu mkuu Dr. Mtokambali kuwa mwenyekiti wa CPCT ni ndani ya haya maombi. Mimi naamini kwamba haya maombi pia yana mchango wake katika kuponya vyombo vyetu vya kidini na madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo I thank God for this opportunity, kwa sababu najua kwamba haya maombi yameleta matokeo mazuri mengi. Kuna wengi wameponywa, kuna wengi wamefunguliwa, kuna wote kitaifa tumekuwa focused, tumeomba juu ya mambo yale yale kwa pamoja kama kanisa la nchi, na shuhuda mbalimbali ambazo unaweza kuzipata toka nchi nzima zimekuwa baraka sana. Labda kwenye faida ya mwandishi, napomalizia hili swali, niseme pia imetusaidia. Mimi nimeshangaa nilipokwenda mahali pengine nimekutana na watu wengine na wao wana maombi kama haya. Kwa hiyo pia sio tu imesaidia kanisa la Tanzania Assemblies of God, hapana. Imetuunganisha na watu wengine walio katika mwili wa Kristo wenye maono kama haya ya kuombea taifa. Kwa hiyo mimi naweza kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi haya. Naomba niende kwenye swali la pili juu ya kongamano la pili la maombi ya kitaifa la maaskofu ambalo limeandaliwa na huduma ya Mana. Huduma ya Mana ni huduma ambayo inaongozwa na Mwalimu Christopher Mwakasege pamoja na mkewe, ndio huduma ya Mana. Na nilipata neema mimi kuhudhuria mwaka jana kwenye mwezi wa 8, ndio ilikuwa kongamano la kwanza la maombi la maaskofu na nilivutiwa sana. Lakini mwaka huu pia kwa neema ya Mungu nimealikwa, na nilipoalikwa nikaenda pale. Na niseme kweli nimejifunza mambo mengi katika lile kongamano. Kwanza nimejifunza ushirika. Kumekuwa na ushirika mzuri sana. Na Huu moto wa uamsho ambao tunauomba, na katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho, kama ambavyo tumekitengenezea kitabu chake maalum, nimethibitisha ni halisi, kwa sababu huu moto, wakati ambapo sisi tunaomba kwamba Bwana afanye kazi kubwa kuwasha moto ndani ya kanisa na katika nchi nzima, nguvu zile zile za moto zimetapakaa na zimeingia katika makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali, bila kujali vibao vyao vimeandikwa nini, lakini kwenye ulimwengu wa roho moto wa uamsho sasa unaenda katika ngazi mbalimbali na katika taasisi mbalimbali kwa namna ya kipekee sana. Sina haja kutaja madhehebu moja moja, maana nikiacha machache nitaonekana yale sikuyatambua. Lakini madhehebu yote unayoyajua hapa Tanzania makubwa, kuanzia linaloonekana kama ni la kwanza, la pili, la tatu, la nne, nenda mpaka kule. Nimeona maaskofu wao pale, tulikuwa pamoja tarehe 1 na tarehe 2 tukiutafuta uso wa Mungu kwa pamoja hapo Dodoma. Na kweli nimefika mahali sasa nimejua usimhukumu mtu wala kumdharau mtu kwa muonekano wa nje, na usimwone mtu labda yuko kwenye taasisi fulani ukasema huyu bila shaka ni mtu kama vile mwaka 47 najua watu wa namna hii wako hivi na hivi. Hapana. Nimeenda pale Dodoma, nimeshangaa jinsi ambavyo Roho wa Mungu ametushukia. Kulikuwa na maombi ya nguvu, watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Inapofika wakati wa kunena, kutembea katika uwepo wa Mungu, kumsikiliza Mungu kwa masaa kwa pamoja, tumefanya hiyo maombi na maaskofu tu, maana ni la kongamano la maaskofu, maaskofu tu wa madhehebu mbalimbali, hata yale ambayo zamani tulikuwa tunasema sio la kiroho. Leo mimi sina msamiati wa kusema ili la kiroho, ili sio la kiroho, kwa sababu sasa nimekuwa nikiomba na watu ambao wametimiza na kutembea katika haki ya Mungu, ambayo mimi imenitisha sana, imenishangaza katika background nilionayo. Sikutarajia katika siku hizi za mwisho nitawaona watu kama wale wamejazwa Roho Mtakatifu na wanakwenda katika nguvu za Mungu, na wanaposimama mbele kuchangia chochote. Tulikuwa na kipindi kirefu pia cha majadiliano mbalimbali. Nilishangaa kuona kwamba Roho Mtakatifu ameshuka kwa wote wenye mwili. Nitoe tu wito hapa kwamba tukaze buti la kusonga mbele katika kuharakisha Injili, lakini na moto wa Roho Mtakatifu, kwa sababu isije katokea wa kwanza kusikia na kujua wakawa wa mwisho, na wa mwisho kusikia na kujua wakawa ndio wa kwanza. Mimi ni maombi yangu kwamba Mungu atusaidie, tusiutambue sana uamsho kidhehebu zaidi, lakini tutambue uamsho wa kimungu kufuatia mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo umetawanyika katika sehemu mbalimbali, na hiyo ni practical experience ambayo nimeiona. Kwa namshukuru Mungu kwamba nimeuona sasa kwamba uamsho wa Roho Mtakatifu uko cross cut katika kutembea. Yaani wanaita mtambuka, ni uamsho mtambuka. Uamsho wa Roho Mtakatifu haulengi kataasisi kamoja, haulengi kadhehebu kamoja, haulengi ka kampuni kamoja, kwa kundi kamoja. Tunapoitia uamsho wa Mungu, kwa kumaanisha unakuwa ni uamsho mtambuka, unaulenga mwili wa Kristo, kama Mtume Petro alivyoshangaa, na hawa nao wamejazwa Roho kama sisi, akasema hakika Mungu hana upendeleo. Mtu yote akishuka akinyenyekea mbele za Mungu hupata kibali kwake. Kwa hiyo katika swala la pili ningesema kwamba tunashukuru kwamba hilo kongamano limekuwa na mafanikio na ni zuri sana, na naamini Mungu ataipa huduma kibali kuzidi kuongezea maaskofu. Tulikuwa kwa kama 10 na nafikiri Roho Mtakatifu alikuwa ameandaa kitu maalum, na mimi nimeona kwamba tumeutumia muda wa pale vizuri. Na tulikuwa na masomo pia makubwa mawili ambayo yalifundishwa na mwalimu. Yalikuwa masomo makubwa mawili ambayo niliyapenda sana. La kwanza ilikuwa ni kutengeneza Getsemane ya mtu na Mungu, yani kuwa na mahali pa faragha pa maombi. Ilikuwa ni moja ya masomo makubwa sana ambalo lilifundishwa, na viko vipengele kadhaa ambavyo vilifundishwa ambavyo vimekuwa very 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 useful. Na katika somo hilo la maombi kulikuwa na maombi pia, kufunga katika roho, katika nafsi, katika mwili, yani utu mzima wa mtu, namna ya kutisha mbele za Mungu kama sehemu ya mfungo.
Na masomo mengine ambayo yalikuwa yanazaliwa kutokana na masomo haya kama vile afya pia ya mchungaji au mtumishi au ya askofu na kadhalika. Kwa hiyo kulikuwa na masomo very useful ambayo ni ya baraka sana, na mimi ameniongezea hata yale ambayo nilikuwa nadhani mimi nayajua kwa sehemu, niligundua kwamba nahitaji kuendelea kunyenyekea na kujifunza, kwa sababu pia Mungu ana vitu vizuri kupitia watu wengine kuboresha vile vile ambavyo tuliwahi kuvijua na kuvisikia. Kwa ufupi, swali la pili nalijibu kama hivyo. Lakini pia umeniuliza ndugu mtangazaji kwamba je, kuchaguliwa, nasemaje kuhusu kuchaguliwa kwa mwenyekiti mpya wa CPCT, yani Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali. Mimi kwanza natoa pongezi kubwa sana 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 kwa matokeo haya, na naanza kwa kumshukuru Mungu sana kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu na Mungu anafanya kazi kwa wakati. Na naamini kwamba kuchaguliwa kwake pia kunaambatana na kuwashukuru wenye viti wote wa CPCT tangu wa kwanza hadi ambaye yeye amempokea. Ninaamini kwamba Mungu amemtumia kila mmoja kwa wakati wake, kwa nafasi yake, kwa makusudi yake. Na kila mara tangu enzi za mwenyekiti wa kwanza tu nitamtaja huyo Mgamano ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa CPCT, kwa sababu na wakati naanza CPCT mimi nilikuwa kwenye huduma nyingine ambayo ilikuwa ni ya wapo ya wakati ule, yeye anaifahamu huyo Mgamano. Waliniomba kuwa operation director. Kwa hiyo ni wakati wanaisajili na mpaka inakuja kuleta wazo la kuanzishwa kwa hii CPCT na nini. Huko mwanzoni yule mwenyekiti wa kwanza aliwahi kunishirikisha na nilishiriki, na ilikuwa ni official document ambayo sasa baadaye ndio ikaja kama huduma, na mimi nikaona kwamba niko mahali pengine. Kwa hiyo nikawa nime pull out kwa sababu nzuri tu za kibinafsi. Lakini nafahamu pia mwanzo wake. Kwa hiyo tangu mwanzo wa kuanzishwa kwa hiyo huduma na mwenyekiti wake wa kwanza mpaka wanapokuja wengine walio ambao Mungu aliwapa kwenye nafasi, wamekuja mpaka anapokuja Askofu Mtokambali. Nimshukuru sana Mungu kwa kila mwenyekiti ambaye alimsikiliza Mungu na akafanya kile ambacho Mungu alitaka. Lakini tukubaliane wote kwamba kila wakati Mungu akimweka mtu kwenye uongozi anakuwa amempa special mission au special assignment au kazi maalum. Na akimaliza ile kazi maalum, si kwa ubaya, huwa Mungu anamuingiza mwingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya wenye viti wote waliotangulia wa CPCT mpaka sasa. Sasa maadamu imempendeza Mungu kumuingiza sasa Askofu Dr. Mtokambali kuwa mwenyekiti mpya wa CPCT mwaka huu wa 2023, mimi nimshukuru sana Mungu. Ninaamini yafuatayo kwamba Askofu Dr. Mtokambali amechaguliwa kwa majira ya Mungu. Na kwa sababu amechaguliwa kwa majira ya Mungu, bila shaka tukitulia, tukimwombea, tukisimama naye, tutayaona mapenzi ya Mungu yanavyochanua kwa viwango vipya katika kipindi ambacho yeye atasimama katika zamu yake. Lakini jambo la pili niseme wazi kwamba Askofu Dr. Mtokambali kwa habari ya uamsho analo neno la Mungu kuhusu uamsho, anayo sauti ya Mungu kuhusu uamsho, na ndio maana ameliweka kanisa la Tanzania Assemblies of God makusudi katika mtazamo huo. Kwa hiyo ninapenda tumuombe na tusimame naye. Ninaamini pamoja na hekima kubwa aliyo nayo ya kimaongozi, lakini pia kiwango cha uamsho katika CPCT kitazidi kuongezeka. Angeingia mtumishi au mwenyekiti ambaye ni zimamoto, ningesema sasa ole kwa nchi na bahari. Lakini sasa nasema mbingu ishangilie, dunia ishangilie, na Tanzania tumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri unanitikia amina, mtazamaji. Kwa hiyo namwamini Mungu ya kwamba Mungu atamtumia vizuri sana. Analo neno la Mungu kitaifa, kimataifa kuhusu uamsho. Ninaamini kwamba fakati mbalimbali, idara mbalimbali za CPCT zitaitikia vizuri na kanisa litapanda la CPCT au huduma ya CPCT au jumuiya ya CPCT, baraza litaongezeka kimaarifa, kwa sababu Mtu mwenye kitu kizuri huwa anaambukiza. Kitu kizuri kingine cha tatu ambacho naweza nikasema Mungu amemjalia sana Askofu Mtokambali ni askofu mwenye ufahamu mzuri ambaye Mungu anamtumia sana kuboresha miundombinu. Ni kiongozi wa kimiundombinu. Yaani Mungu amempa hekima, maarifa, ufahamu na ujuzi wa kuboresha miundombinu. Kwa hiyo ninaamini kwamba miundombinu ya CPCT ya Baraza la Kipentekoste Tanzania itaboreshwa sana. Itaboreshwa sana. Na ushahidi upo. Wakati anaingia hapa TG kama askofu mkuu, miundombinu ilikuwa ni dhaifu sana. Lakini ndani ya muda mfupi miundombinu imekuwa bora sana sana katika nyanja mbalimbali. Muda usingetosha kuelezea miundombinu. Ukisoma kwenye vitabu utakuta imekuwa bora katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba Mungu atamtumia vizuri sana askofu huyu kuboresha miundombinu yote ya CPCT, itakaa vizuri. Ni kiongozi ambaye anapenda kupanga mambo kwa utaratibu na kwenda kwa awamu, halafu kufanya kazi na kutathmini, halafu na kuboresha tokana na tathmini inayofanyika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hili baraza huenda kama litamsikiliza vizuri na kuelewa maono ambayo Mungu atamtumia kuboresha kutokana na mwongozo wa CPCT au katiba ya CPCT, ninaamini itakuwa ni moja ya mabaraza bora sana katika nchi Tanzania na katika bara la Afrika. Kumbuka yeye amekuwa pia kiongozi, yuko katika kamati mbalimbali za maongozi ya kiulimwengu ya taasisi mbalimbali za kiulimwengu, na ni kiongozi wa bara la Afrika katika taasisi mbalimbali. Sasa ni wazi kabisa kwamba kwa yeye kuwa mwenyekiti wa CPCT wa baraza hili litaongezeka sana, litaongeza ufanisi wake kwa kutumia uzoefu alionao toka mahali pengine. Lakini pia ninaamini kwa vile yeye ni mtu mwenye marafiki wengi duniani wa kidini, wa Kipentekoste, licha kwa yeye ni mjumbe wa kamati nyingi za kidunia za Kipentekoste, lakini pia baraza la CPCT litapata neema, ninaamini likisikizana naye vizuri na kuelewa alicho nacho moyoni, nini Mungu anamsemesha kuhusu mwenendo wa CPCT, mwelekeo kuanzia hapa na mpaka atakapomaliza uongozi wake. Ninaamini CPCT hapa itapata connection, marafiki wenza wazuri na taasisi nyingine, marafiki nzuri, na hii itaboresha utendaji na ukuaji wa utendaji wa baraza letu la PCT na ushiriki katika nyanja za kimataifa labda kuliko ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu huyu ni mtu wa kimataifa, ni baraka, ni zawadi na ni neema kuwa pamoja naye katika uongozi. Mwisho, nitoe wito gani kuhusiana na kuchaguliwa kwake? Namba moja, nina wito tu kama mambo matatu. La kwanza, ninaomba tumtie moyo. He is a human being, ni mwanadamu, anahitaji kuwa encouraged. Pamoja na nguvu alizonazo, tusimvunje moyo, tumtie moyo, tumbebe. Ukionana naye mpongeze, mtie moyo. Hii ni tumeumbiwa hivyo. Unapofanya kitu, unapochaguliwa katika nafasi yoyote, unatiwa moyo na wale wanaokutia moyo. Kwa hiyo napenda kuwaomba kwamba sisi wote tumtie moyo sana Dr. Barnabas Mtokambali katika nafasi yake hii mpya ya uwenyekiti wa CPCT. Lakini kama itoshi, jambo na zawadi kubwa ya pili tunaweza kuifanya ni kumwombea. Isiishie tu kumpongeza, hello, asante, hongera, hongera, hongera. Yeye sasa hivi ameingia kuwajibika zaidi. Duniani wanasema ingekuwa ni posti za dunia tungesema kwamba sasa umeula. Sasa ndio umeupata. Sasa hapana, sasa ndio amepatikana. Maana yake sasa majukumu yataongezeka, muda aliokuwa nao kuongoza bara la Afrika, kuwa kamati nyingine za ulimwengu, kuongoza dhehebu lake analotoka alilotoka. Sasa manake jukumu limeongezeka, kazaliwa mtoto mwingine katika maongozi yake anaitwa CPCT. Sasa huyu mtoto naye atahitaji nepi zake, atahitaji mashati yake, kama ni kumsomesha sekondari, kumpeleka chuoni, kumlipia kila kitu. Maana yake sasa bajeti imeongezeka. Sasa huyu baba muda aliopewa ni kama kwangu na kwako, masaa 24 ile ile.
Lakini sasa kaongezewa sasa mtoto mwingine ambaye anahitaji attention ya kipekee, na hiki ni chombo cha kitaifa. Kwa hiyo naomba tumuombee Mungu ampe hekima ya kutumia muda, kuugawanya vizuri, ili chombo hiki kipate kiongozi, kimepata kiongozi na kione kwamba ujio wa kiongozi huyu kwenye CPCT umekuwa baraka na wa maana sana. Na mimi naamini hakuna jambo gumu kwa Bwana. Tukimwombea kutakuwa na matokeo mazuri yasiyokuwa ya kawaida. Tumbebe katika maombi. Maombi yetu yanaishia kesho tarehe 5 mwezi wa pili ya siku 21. Lakini siku za kumwombea askofu mkuu ziwepo siku zote. Tumuombee kila mmoja kwa ratiba yake. Taja, litaje tu jina lake mbele za Mungu. Namuombea Mungu, mkumbuke mtumishi wako Dr. Mtokambali. Mpe hekima ya kimaongozi, mlinde, mtunze, mpe afya njema, tetea maisha yake. Mpe watu wa karibu ambao watakuwa baraka kwake, na muondolee vikwazo vyote vinavyokuwa mbele yake. Tukimwombea hivyo, ninaamini Mungu atafanya kitu kikubwa kwake na afya yake itaongezeka. Tumuombee maisha marefu, siku nyingi za kuishi, lakini unapomwombea yeye usisahau kwamba Dr. Mtokambali ana mke, ana watoto, ana kanisa lake la mahali pamoja and so on. Sasa hivi visipokaa vizuri vinaweza vikamletea pressure, msongo wa mawazo. Na sisi tungependa kuwa na kiongozi ambaye hana msongo wa mawazo, lakini ana amani tele katika kuifanya kazi ya Mungu. Tukimwombea yeye, tumkumbuke na mke wake. Tumuombee mke wake, tuombee watoto wake, tuombee kanisa lake, tuombee wasaidizi wake wa ngazi nyingine wanaomsaidia, iwe kwenye kanisa lake la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo tutaombea huko ili wasaidizi hao wakifanya kazi vizuri watampa relief huko. Tuwaombee wasaidizi wake wa kitaifa kwenye TG nimesema, tuwaombee wasaidizi wake kwenye local church, kanisa la mahali pamoja, ili anapotumikia CPCT asiwe na tension yoyote kutokana na uongozi wa ngazi nyingine. Nadhani tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo zuri. La tatu na la mwisho kwa upande wake ambalo ningependa tufanye kwa ajili yake, tumpe ushauri wa lazima bila unafiki. Bila unafiki. Moja ya vitu ambavyo nimevisoma hapa kwa watu wengi, sio Tanzania tu, kwa watu wengi ambao nimewafahamu, nimefahamu taasisi mbalimbali. Na kwa neema ya Mungu kuna baadhi ya taasisi na mimi nimepewa huko ujumbe hapa pale na nini. Nimegundua kwamba mtu unaweza kugundua hauna marafiki na washauri wazuri baada ya kuondoka kwenye uongozi. Lakini ukiwa kwenye uongozi kila mmoja anakuambia mazuri tu, ni wewe tu, ni wewe, yani tiki uliofanya ni sawa, hata kama wanajua kwamba hapa hujafanya vizuri. Sasa hiyo sio njia nzuri ya kumsaidia askofu wetu. Kama tunataka kumtia moyo mwenyekiti wetu mpya wa CPCT Dr. Mtokambali, ninashauri tumpe ushauri wa wazi. Yeye mwenyewe ataufanyia kazi, atauona unafaa au haufai, ama unafaa lakini sio sasa hivi, huu utautendea kazi baadaye. Hiyo iwe hekima yake, lakini tusimseme vibaya nje. Hiyo ni dhambi, ni makosa na ni unafiki. Ni afadhali akuchukie kwa sababu umemwambia ukweli. Lakini au alikatae wazo lako wazi. Baadaye kama wazo lako litoka kwa Mungu, litamjie tu katika ufahamu wake kwamba yule, natoa mfano tu, anaweza kusema kuna siku Kameta aliniambia hivi, naona hili ilivyo, ningejua ile, akumbe wacha nitendee kazi. Na yeye Mungu anaongea na yeye zaidi kuliko anavyoongea na sisi kuhusiana na kile chombo anachokiongea. Lakini pia Biblia inasema kwa wingi wa ushauri fanya vita. Maanake inaruhusiwa kumshauri mfalme pia kama wewe mtu mdogo umeona hekima fulani. Kwa sababu Biblia pia inafundisha yuko mtu mmoja maskini tu, hekima yake katika Mhubiri sura 9 ndio iliyofanya nchi ile iokolewe ilipovamiwa na maadui. Kwa hiyo Mungu anaweza katumia hata watu maskini, mtu asiye na hekima, mtu mwenye hekima lakini maskini, hajulikani, hana jina kubwa, kumsaidia mtu mwenye jina kubwa. Naomba tumshauri bila uoga, bila nini, lakini kwa unyenyekevu na kwa hekima, na tusitangulie kusema sana nje alafu ndio naenda kumshauri. Huo si ushauri. Lakini ni vizuri umshauri yeye, ukimaliza na yeye ndio unarudi unaangalia, unaendelea kumwombea kuona atafanyaje. Tukifanya hayo mambo matatu, tunamtia moyo, tunamwombea, tunampa ushauri pale ambapo ni lazima. Nimesema ushauri pale ambapo ni lazima, ushauri wa lazima. Nadhani atafanya kazi yake vizuri sana Na tamshukuru Mungu kwa na watu ambao wamesimama naye kwa kumaanisha kwa hali na mali katika nyanja zote. Nafikiri katika jambo swali lako la pili mtangazaji, ni la tatu nimelimaliza. Lakini umezungumzia pia jambo la nne kuhusu kongamano. Nikushukuru sana kwa ajili ya hilo kumbushio hilo. Labda nianze kusema kwamba tutakuwa na kongamano kubwa la jimbo la Tanzania Assemblies of God kwa watumishi wote wa kanisa la zuri la Tanzania Assemblies of God, jimbo la Mashariki, Kati, Kusini, ambapo tunabeba wachungaji wote wa jiji la Ilala au wilaya ya Ilala. Alafu ndio jiji la Dar es Salaam. Kusema jiji maana yake ni Ilala kwa wale wasiofahamu. Kusema jiji la Dar es Salaam, kwa mimi hapa unavyoniona ni askofu wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa Ilala pamoja na Kisarawe, sehemu yetu ya kimisheni maalum ambayo tunailea na tunamshukuru Mungu, maendeleo yamekuwa makubwa. Tulianza na makanisa machache, sasa yameongezeka sana katika lile eneo, na naamini ndani ya miaka miwili ijayo, sijui kama yatapungua makanisa 70, 80 na kadhalika. Hayo tunaendelea, maana kasi imekuwa ni nzuri, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano au conference ya jimbo tarehe 7 hadi tarehe 9, yani siku tatu mbili zijazo, kuanzia Jumanne hadi Alhamisi. Sasa ni kongamano la kipekee sana. Tutakuwa na wanenaji wa ndani na wanenaji wa nje. Tutakuwa na masomo mazuri ambayo labda mengine hujawahi kusikia. Miongoni mwa masomo tunayotarajia yatafundishwa, uamsho ndio somo letu la msingi as usual. Lakini pia tutakuwa na somo ambalo litakuwa na mnenaji maalum wa kitaifa ambaye anakuja kwa niaba ya askofu mkuu, na tutatembelewa wakati wote na kiongozi wa kitaifa ndani ya siku hizo tatu. Na sio wakati wangu wa kumtaja, hata kama anamfahamu na tumeshapata taarifa, kila kitu kimekaa vizuri. Lakini tutakuwa na wanenaji kama wapili wa kitaifa, mmoja anamwakilisha askofu, mmoja ni mnenaji mwezeshaji wa kitaifa, lakini na pia kiongozi wa kitaifa atakuwa hapa kututembelea kama jimbo la Mashariki, Kati, Kusini, Dar es Salaam. Baadhi ya masomo yatakayofundishwa ni pamoja na somo la utoaji, uwakili, maadili ya kichungaji, afya, malezi ya watoto, uchumi, mchungaji na hatima ya familia yake, somo nyeti sana pia, itifaki, somo la tehama, vinywaji hatarishi na familia ya kitumishi. Hizo ni baadhi ya dondoo za baadhi ya masomo ambayo tunatarajia kwamba yatafundishwa katika siku tatu. Kwa hiyo panga kuwepo, usikose kuwepo kwa sababu itakusumbua. Hatuna somo moja linakwenda kwa urefu sana kwa sababu muda wetu ni mfupi, na mkutano huu kumbuka unafanyika mara moja kwa miaka miwili. Just imagine, sio kila mwaka, mara moja kwa miaka miwili. Kwa hiyo ina maana kwamba ukikosa itakuchukua miaka miwili tena. Na ndio maana unaona kuna tumeweka masomo nyeti ambayo mtu anapokuja apate ile package yote kikamilifu, angalau vitu vya msingi avipate kuhusiana na hayo masomo karibu 11 nimeyataja. Na Mungu atakubariki sana. Waalikwa ni watumishi, yani wachungaji, iwe ni mwinjilisti, mwalimu, mtu wa ngazi yote ya kitumishi pamoja na mwenzi wake. Na habari njema ni hii, tumeweka utaratibu mzuri wa kongamano hili kiasi ambacho hakuna ada, hakuna kiingilio. Unakuja bure wewe kama ulivyo. Njoo tu na notebook yako na Biblia yako, lakini utakunywa chai asubuhi, kuanzia asubuhi tunakuishi alika saa 1 hadi saa 2 kuna chai hapo, na kuanzia saa 2 sasa ndio tunaanza kuendelea na vipindi mbalimbali. Kutakuwa na chakula cha mchana kwa watu wote. Kutakuwa na mapumziko kidogo na kutakuwa na vitu vingine vizuri viko hapa. Lakini pamoja na hayo kutakuwa na vitabu mbalimbali vya idara mbalimbali, miongozo ya idara mbalimbali ambayo labda umeikosa, na watu wengine ambao wameandika vitabu vyao na vimepitishwa hapo na idara yetu ya maandiko, vimethibitishwa kwamba viko vizuri, navyo vitakuwepo hapo vikiuzwa, na idara ya maandiko ndio itakayoongoza na kusimamia hivyo vyote. Kwa hiyo njoo, njoo usikose, Mtumishi wa Mungu, yaani panga kuwepo. Hatujawahi kufanya bure, lakini kwa sababu ya unyeti tunataka kila mtumishi wa jimbo la Mashariki, Kati, Kusini awe na ufahamu. Tumeona afadhali waje tu wote na wenzi wao free kusudi wakae hapa. Ombi langu ni kwamba wewe unayetaka kulala tujulishe mapema, tukuandalie mahali pa malazi, na malazi nayo hutayalipia. Utalala bure, utakunywa bure, na utaoga bure, na ila kuvaa tu utakuja na mavazi yako mwenyewe. Lakini sisi tunaomba tu moyo wako ufungue, yani kila kitu ni free this time. Naamini kwamba umetuelewa. Tunajitahidi kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba kambi hili linakuwa la baraka kwako, au conference hii inakuwa ya baraka kwako. Kama nilivyosema, wanenaji na walimu wa masomo hayo niliyoyataja utawaona na watakuwa baraka kwako. Na jambo la mwisho mtangazaji, ambalo ningependa kulisema na ambalo ni kama la tano sasa. Ningependa pia kuchukua fursa hii kutangaza kwamba mafunzo ya kibibilia katika chuo chetu cha kupanda makanisa yatafanyikia Kitunda katika yatafunguliwa rasmi au chuo kitafungua rasmi tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 2023, na kufunga ni tarehe 20 na kufungua ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu, na kufungua opening date, tarehe ya kufungua ni tarehe 17 mwezi wa 4. Kwa hapa nimekupa mwezi wa 3 wote ujiandae. Mwezi wa 4 tarehe 17 tutafungua hicho chuo pale Kitunda, alafu kufunga graduation itakuwa tarehe 23 mwezi wa 9. Ni mafunzo ya miezi mitatu ambapo utapata masomo yote na kozi zote za msingi za kukusaidia. Kozi ambazo kule chuoni unafundishwa kwa term hizo tatu kwa mwaka mzima. Utaratibu wa kanisa umekuwa ni mzuri kitaifa. Sisi tutakufundisha kwa miezi 5 tu. Panga kuwepo na Mungu atakusaidia. Na tunawachukua watu aina mbalimbali ambao wana sifa za kuingia mahali popote pale ndani ya kanisa, tayari ili kukuandaa kwa mtumishi mzuri kwenda kufungua kazi na kuanza na kuwa baraka katika utumishi wako. Na ada ni 300,000 kamili. 300,000 kamili. Na hii 300,000 kamili imeinclude, tulikuwa tunafanya ni kama ni 200,000 hasa, lakini sasa ukihesabu na vitu vidogo vidogo tulivyo ambavyo tunataka vyote vilipiwe mara moja, ndio inafika inaongezeka 100,000 nyingine inakuwa ni 300,000, na kwa miezi hiyo mitano. Na hakuna namna ambavyo unaweza kaishi na 300,000 kwa miezi mitano ambayo ni kama shilingi 60 kwa mwezi. Yaani kwa siku ni kama unalipia shilingi 2,000. Wakati ambapo utakula chakula hiyo katika hela yako hiyo ya shilingi 2,000 almost kwa siku utalipia, utakula chakula, utaanza na chai asubuhi isiyo na mkono, lakini saa 4 utakunywa chai na vitafunio, saa 6 utakula chakula hapo chuoni, saa 12:30 au saa 1 utakula chakula tena jioni. Kwa hiyo kuna chai mbili na vyakula viwili. Kwa hiyo ni ndogo sana hiyo fedha. Lakini pia utapata vitabu vizuri vyenye quality, vilivyojaradiwa, viko safi, original kabisa, vizuri vimekaa, ambavyo viko 15, vitabu 15 vya masomo. Just imagine. Ndani ya hela hiyo yako ulikotoa mara moja, utakuwa na package unapomaliza chuo chako ile tarehe 27, 23 mwezi wa 9 unapotoka, unaondoka na vitabu 15 vya masomo mbalimbali ambayo utakuwa umejifunza, umisheni, somo la uongozi, masomo yako mengi tu, elimu ya kichungaji hapo na kadhalika. Na Mungu atakubariki sana. Lakini kama haitoshi, hela yako hiyo hiyo uliolipia utakuwa umesha cover tuition fee. Yaani hakuna tena hela za masomo sijui nini, tuition fee imeshakuwa covered. Walimu watalipwa kutokana na hiyo hela. Hii ina maana kwamba hela hiyo uliyotoa ni kama kidokezo tu, lakini sisi kama Tanzania Assemblies of God jimbo la Mashariki Kati Kusini tunalipa zaidi ya mara 5 ya pesa ambayo wewe utakuwa umetoa kwa sababu ya chakula. Sisi tumefanya tu mpango wa kusubsidize. Tumeona kwamba uchangie kidogo kalaki 3 hako ambako kusema kweli ni kama mwezi mmoja tu Ingekusaidia, maana shilingi 10,000 ndio unaweza kutumia kwa kubana sana kwa siku moja. Yaani ukala chai ya shilingi 2,000, chakula cha mchana cha shilingi 4,000 nacho hakitoshi, na jioni shilingi 4,000. Ukifanya tu mahesabu haya yanakuonyesha kwamba hiyo 300,000 yako ilikuwa inakutosha kabisa siku 30 kwa kujinyima, lakini sisi tunafanya mara 5 ya hiyo. Maana yake tumekubeba sana. Hiyo 300,000 yako ni ndogo sana, ni ndogo sana, yani haikutosha hata kwa mwezi mmoja katika maisha halisi. Lakini sisi tumefanya kwamba uishie miezi 5. Lakini kama haitoshi, hautakuwa na mchango tena wa graduation. Zile shilingi 58 karibu shilingi 60 za kitabu, za vitabu na shilingi tena 30 ya graduation hakuna. Maana yake wewe ukitoa 300,000 utadaiwa chochote isipokuwa maandalizi yako binafsi mpaka graduation umeshalipia ile shilingi 30 iko humo ndani. Lakini kama itoshi, kuna caution money tumeweka shilingi 10,000 tu iko ndani ya hiyo hiyo. Tumeacha kwamba ukiugua ghafla, umepata tatizo la dharura, kuna kitu kimevunjika kwa bahati mbaya, bado tutakukava katika hiyo. Napenda nikualike kama askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini, Tanzania Assemblies of God hapa Dar es Salaam, karibu katika hicho chuo cha Kitunda. Milango iko wazi, tuna madarasa mazuri sana, mabweni ya kulala wanafunzi wazuri sana wa kike na wa kiume, na tumetoa upendeleo maalum kwa sababu tuko kwenye jiji la shughuli. Wewe ambaye huwezi kulala, tunakukaribisha. Unaweza ukaja ukasoma day. Saa 1 unakuwa pale asubuhi, na masomo yanapoanza saa 1:30, saa 2 tunakwenda pamoja na wewe mpaka jioni saa 11. Alafu unarudi tena kwenye usafiri wako au kwenye daladala unarudi nyumbani, ili tuwawezeshe wale ambao wana majukumu ya lazima yanayohitaji kuwepo nyumbani waweze kuhudhuria masomo na bado waweze kufanya vizuri katika hiyo miezi 5. Karibu sana na Mungu akubariki. Asante sana. Ubarikiwe.